Jamani, biashara yangu kubwa ni kufundisha. Yaani hiyo ndio kitu ambacho yani ninaamini kabisa kwamba that is my number one business, na kufundisha vijana ambao ndio wako kwenye kutafuta. Mathalani, huyu bosi wa Salma ametoa malalamiko ambayo yana msingi kabisa. Hivi wewe ni mfanyakazi, bosi wako anakuita uitiki, eh? Au anakuachia nyumba yake huku nyuma na wewe unatoka, hmm? Au unajua kabisa ana mtoto wake, wewe kakupeleka pale tena smart dada, unailipwa 300,000. Hivi nyewe mnafanya utani na 300,000 eh? Eh? Unafanya utani na 300,000 ndugu yangu, lakini hata kama ungekuwa unalipwa laki, laki na nusu, kinachopandisha thamani yako ni tabia zako, na tabia zako sio tu za ufanyaji wa kazi. Yani sio tu unaamua kazi hii nafanya hii bana, maana ndio mambo yenu wa dada wengi. Yani kuna kazi unapenda unaifanya vizuri ukiamua, nyingine usipotaka hivyo. Sasa usichokijua kwamba zile ambazo huamui kufanya vizuri, zile ndio zinakushushia CV, na pale ndipo umaskini wako ulipo. Zile unazofanya vizuri kidogo, okay, bosi anaweza kusema ah, lakini akisha kuweka kichwani kwamba dada fulani ana kitabia, yani kazi zake anajua kazi, lakini mpaka amue, huo ni umaskini. Ukijenga tu hiyo kitu kichwani kwa bosi wako, tayari umejiwekea mipaka, umejiwekea yani, umejiwekea ukuta. Anakuita, anajua kabisa unasikia huitiki, eti unasema ah, naye anaita sana, eh? Sasa unasemaje? Yani majibu ambayo ni ya kimaskini tu, ni ya mtu ambaye unajua mpaka sasa hivi ukiangalia utaona tu kwamba hii biashara ya vyeti imeharibu watu, yaani kwamba mi nimesoma na certificate kamaliza. Sasa hiyo certificate yako, certificate ulionayo unashindwa kuwa na ule unyenyekevu. Bosi wako anakuita kweli, unamsikia, unanyamaza, unasema kwa sababu ananiita sana au ananisumbua. Unashindwa kujua hiyo ndio thamani, yaani vile anavyoita kabla hajamaliza ushaitika, ushaenda, kwamba hujui kama hiyo ndio pesa, kwamba anaona nina dada ambaye ni mnyenyekevu, wewe unaona ni usumbufu, lakini kumbe hizo ndio hela zako. Yaani hela zako ni kila unavyo, sijui nisemeje, kila tabia unayoifanya icheki, uangalie kama hii tabia ni hela au sio hela. Ukiitwa ukinyamaza, umaskini. Kama kuna kazi unategea tegea, unajua kabisa kuna nguo za mtoto au kuna nini cha kufanya ufanye, umaskini. Yaani jamani, umaskini sio kutokuwa na hela kwenye akaunti au sio mifukoni. Umaskini ni mjumuisho wa hizo tabia zako za utendaji wa kazi na kiburi, yani maadili yale, sio mtu ambaye yani sio mwaminifu, kwa sababu unaweza kujifanya hujasikia lakini umesikia. Hiyo ndio maadili. Unaposema hujasikia wakati unajua kabisa umemsikia, lakini umefanya makusudi, hayo ndio kukosa maadili, sio mwadilifu, sio mwaminifu. Kwa hiyo please, wadada, mimi niko hapa kuwafundisha. Yaani kazi yangu kubwa, ukiachilia mbali sijui bosi hii kusema anataka dada sijui nini, hii Wadada Center nimeiweka kama wanaonijua siku nyingi, mimi nimeanza long time harakati hizi za kuwasaidia wanawake kujitambua na kuweza kujenga thamani. Na hii Wadada Center ilikuwa ni sehemu tu ya kuanzia ambayo nilikuja kuianzisha kwa wale ambao kweli yani wako wanahitaji sehemu ya kuanzia, lakini mimi msingi wangu mkubwa ni kuwasaidia wanawake training, yani kuwatrain wanawake kwamba tutoke kwenye utegemezi. Sasa utegemezi ndio huo umaskini. Tutoke kwenye kutokuwa na value, kutokuwa na thamani. Hiyo ndio kazi yangu. Ndio maana nilivyoanza hii video nikasema mi kazi yangu, biashara yangu namba moja ni kufundisha wanawake waweze kutoka kwenye ujinga wa utegemezi, uombaomba, kujiona wanyonge wanyonge, kutokuwa na thamani na kuwa masuperwoman. That is my big business. My big business. Na ndio maana sasa hivi nimesema focus yangu ni huko kwa vijana, ni vyuo, ni sijui sekondari, lakini vijana ambao tunatarajia kuwaleta mtaani ndio tunawaandaa waje mtaani. My friend, hawatakiwi kuja na vyeti. Vyeti haviji kufanya kazi. Vyeti vyao wanatakiwa wavipe 10% mpaka 20%, 80% wawe na skills, Wawe na hulka ya kufanya kazi, wawe na ujasiri wa kuanza biashara, kuanza kazi. Na hata kama ni yani, nikisema kuanza biashara, kazi ya ndani ni biashara. We unauza nini? Unauza ujuzi wako, unauza maadili yako, una exchange ile thamani. Mtu amekuachia nyumba yake, kaa nayo kwa utulivu, kaa nayo yani, unajua kabisa bosi wangu ameniamini, tunza huo uaminifu. Sio bosi anaondoka na wewe huku unaondoka, kisa nini? Ah, na mimi nilikuwa na mambo yangu, eh? Smart dada huyo, na mimi nilikuwa na mambo yangu. Wewe una usmart gani? Unashindwa kuelewa kwamba bosi wangu ameniamini, nibaki na nyumba yake, yeye labda amesafiri, hayupo. Wewe huku nyuma unaondoka, unajiona mjanja kwa sababu umeshaitwa smart. That is not smart, that is stupidity. Huo ni upumbavu na umaskini, kwa sababu imani inaondoka. Bosi wako akishakuona sio mwaminifu, yani aliondoka, alafu anajua kwamba na wewe ulitoka, kwisha habari. Yani umaskini tayari umeingia, hawezi kukuamini tena. So jamani, niko hapa kuwaelimisha, na nafikiri kuna mtu kasema sasa hizi content zinanitisha. Content, yani hizi content zinanitisha kwa sababu kila siku sijui wadada wamefanya hivi, wamefanya vile, wamefanya hivi, wamefanya vile. Yes, lazima tushare, tuonyeshe uozo tulionao katika jamii yetu, na sio tu huu uozo hauko kwa wadada, huu uozo uko kwenye kuanzia kila kona. Huu uozo wa maadili na uchapakazi uko kila kona. Mbona hilo tulishalizungumza. Kwa hiyo kwa kuwa mimi biashara yangu ni kuelimisha, biashara yangu ni kutransform watu wa Tanzania, especially vijana, badala ya kuendelea kurundika kundi la watu ambao hawana maadili na hawana hulka ya kufanya kazi, hawana ujasiri wa kuanza kufanya biashara. Mungu wetu anasema nani, naanza kwa udogo, eh? Uwe mwaminifu kwa madogo. Alafu tunatengeneza watoto ambao wanataka kuanzia juu, wakati maisha yanaanzia chini, mafanikio yanaanzia chini. So tunahitaji kuwa transform watoto wetu, vijana wetu, kwenda kuwasaidia, kuwaweka aware, kuwapa awareness ambayo itawasaidia kutransform kutoka sasa kuwa mizigo kuja kuwa mizigo na kuwa watu wenye tija. Kwa hiyo usiseme oh, mimi naogopa kila siku hapa wadada wametoroka, wadada sio wamefanyaje, wadada wamefanyaje. Sio wadada, rekebisha my friend. Hii ni ya Watanzania huko maofisini, unajua kabisa integrity hamna. Maofisi mengi kuanzia ya serikali, ya binafsi, ya wapi, watu wakipewa kazi, yani mtu anachoangalia anawezaje kupiga, yani apate, yani ubinafsi. Yeye anachukua nini? Chukua chako mapema. Hiyo ndio hulka ya Watanzania wengi. Unasema hawa dada wa kazi wametoroka, hasa dada hata anatoroka. Kuna maofisi huko watu wamevaa masuti, lakini ni wezi, majambazi, ni watu ambao hawaaminiki kabisa. Unaisema kwa wadada. Kwa hiyo tunafanyaje? Hii ni mimi na share kuonyesha tatizo sio kwa wadada tu, hili ni tatizo la jamii yetu, ni tatizo la vizazi vyetu. Sasa tunaandaaje vizazi vinavyokuja? We ambaye leo una vijana wako na watoto wako, unaandaa watoto wa namna gani? Je, watakuwa na maadili, watu wanaoaminika, watu waadilifu? Je, watakuwa ni watu wenye kupenda kufanya kazi, watu wenye ujasiri wa kufanya biashara kwa uaminifu kabisa? Kwa hiyo waza kwa staili hiyo, usiseme tu anatuwekea kila siku dada katoroka kila siku. Angalau sasa tunaweka sisi tuna share kuonyesha kwamba okay, you know what, hapa tuna viwango. Kama unakuja hapa uje umenyooka, ukija umepindapinda ujue kabisa utaumbuka, utadhalilika. At least we are doing that kuonyesha kabisa kwamba sisi hatuna kona kona, eh? Zile kona kona mnazosema sio anamchukua hapa anampeleka pale, no, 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 we don't do that. Lakini on top of that ni kwamba hata hayo matabia mengine mengine ya ujeuri na nini si hatuchekei, kwa sababu tunajua huo ndio umaskini na huo ndio umewaweka wengi chini. Wengi hawana hela mifukoni, si ndio? Angalia tabia zao, angalia pattern zao, angalia mifumo yao: uongo, kutoroka, hakuna uaminifu, wavivu. Yaani hizo pattern zipo. Watu wote ambao hawana hela, angalia, utakuta wana hizo tabia, ni wavivu, ni waongo, sio waadilifu, yani hivyo. Na hao hawako tu kwa wadada, hao wapo, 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 ndio hao wanaolialia, kuna kazia, kuna nini, kuna nini. Angalia pattern zao, utawakuta tu, sio waaminifu, sio waadilifu, ni wavivu. Tunafanyaje kizazi kinachokuja? Hii hapa maendeleo ni mimi, inaanza ndani. Lazima umtrain, umtransform kijana, mtoto wako ajue utajiri anao ndani. Sasa achague, akiwa muongo, mvivu, amechagua umaskini.
Akiwa mwadilifu, chapakazi, amechagua.